What's good family, ni boy wako kwa mara nyingine tena Juma DePinbwoy, na ni Juma DePinbwoy the Reaction Channel msee. Tunatoka Kanairo, tunavamia Uswahilini Bongo, tunaenda straight hadi kwa Kings Music. Tunapatana na rais wa Kings Music, anajiita King Kiba, Mr. Yo. This time round amekuja na track inajiita Yalaiti, Yalaiti, ha, Yalaiti, ha, Viswahili hivyo. So kwenye hii track amemshirikisha binti moja, mama mmoja ambaye amekuwa kwa game for a long time. Ya kama umependa miziki za tarabu tarabu, maybe ulimsikiza enzi hizo, enzi zake ya kitambo, anaitwa Sabah Salum. Sabah Salum kwenye track inajiita Yalaiti, akiwa na Kings Music Presida anaitwa Alikiba, Ali K for real. Tusikize track ni ya mapenzi man, Yalaiti ni ya mahaba. So tuna react to the audio, tuna break down the audio and then umewekewa kwa visualizer kidogo hivi, uchekicheki Ali K na huyu mama venye chemistry inaingiliana kwenye track man. So we go straight to the reaction. Ndio hivyo track man. Kisikiza hizo ma instrument mzee, yani ni ile bongo flavor yenye imefuziwa na tarab kidogo ndani, ina utamu hii. Sikiza track man.
Moko naona raha kukuona, nafsi yangu inafurahika, majeraha nimeshapona, hivi sasa moyo wangu umeimarika,
Anasema moyo wake umetulia saa hii kwa sababu amemwona nini? Mtoto wa kike yani, hadi majeraha yake yote alikuwa na majeraha yani, alikuwa ameumizwa kitambo yani, saa hii amepona tu. Ndio anatulia na mtoto wa kike tu. Sikiza mistari tu. King Kiba man, unajua Alikiba ukimweka kwa track ya mapenzi lazima atawin hearts man, lazima atawin hearts, mahaba ndo zake. So sikiza track, amesema anaona raha kwa sababu amemwona mtoto wa kike. Yani anahisi raha, anapata raha kwa kuona mtoto wa kike, hadi majeraha yenye alikuwa nayo yamepona saa hii. Sikiza mistari.
maana umenituliza hayuni kwa raha zako na sasa sijui niseme nini, napewa vya kila radha. Oh.
Anasema anaona raha vibaya sana. Yaani ile mapenzi yenye anapewa. Yaani mapenzi yanakuja na raha hadi anasaza zingine. Unajua mtu akila hadi asaze, yani anakula hadi anabakisha. Yani anapewa kwa wingi. Yaani mapenzi yanakuja kwa wingi hadi zingine anabakisha mzee, atatumia kesho. Mapenzi hayo. Sikiza.
Nikeshe na wewe tukiambizana, nikeshe na wewe tukiliwazana, nikeshe na wewe tukiambizana, keshe na wewe tukiliwazana.
Okay. Hadi anataka tu akeshe na huyu mtoto wa kike. Wakifanya nini? Wakiongea, wakiambiana maneno tu. Hiyo ni maneno tu, zile maneno za kufanya mtu afurahie tu, ama maneno ya kujenga kitu fulani tu, ama maneno ya kutembea from one step to another step tu, yani maneno ya kiuchumba tu, maneno ya kindoa tu, yani wanakesha tu wakiambizana, wanakesha tu wakifanya vitu zao pia. Haina issue msee, ukishapenda mtu umempenda, utafanya vile anataka msee. Sikiza mistari ya. Anasema yalaiti ningejua mambo venye ilivyo saa hii mapema. Yani yalaiti ningekuona mapema. Yalaiti ningekuongelesha mapema. Yalaiti ningekutana nawe mapema.
Hii mambo ingekuwa imeanza kitambo sana. Sasa hii tulikuwa tunaogelea tu kwa mapenzi yani. Sasa hivi ungekuwa naogelea bahari ya mapenzi, wanaambizana hizo maneno zao, wanasemezana hizo vitu zao, wanafanyana hizo vitu zao. Yani laiti angejua mapema. Kiba. Oya. Sabah Salum anakuja nafasi yake. King Kiba tumemalizana naye. Umesikia hivyo? Kuna huyu mtoto mwenye anakoroga vibaya sana. Sikize huyu mwanadada anasemaje sasa.
Siri yangu yako wewe, siri yako yangu mimi, mwili wangu wako wewe, mwili wako wangu mimi.
Yani siri yako iwe ni yangu na yangu iwe ni yako. Mwili wangu uwe ni wako na wako uwe ni wangu. Yani wawili, yani two in one, muwe two in one. Kama uko na siri iwe naijua na yangu unaijua. Hiyo ndo mapenzi msee. Yani mapenzi ni mtu mwenye anakaa chini anakuambia vitu zenye anapitia, and then wewe pia unayatia akilini, unamsaidia kupata suluhisho. Sawa, mapenzi ni pale mnakaa wawili, mnapeana mwili, inakuwa vitu tamu. Yani siri yenu wawili msee. Sikiza mtoto wa kike.
Amina Rabi Amina, mimi kwako hali sina, umenizidi hekima, mina sitirika.
Yani mimi kwako umenizidi, kwako na yani kwako nimetosheka na sitirika, yani ametosheka kwake yani. Yani kwake yani ndo mwanzo mwisho. Sikiza mistari man.
Nikeshe na wewe tukiambizana, nikeshe na wewe tukiliwazana, nikeshe na wewe tukiambizana, nikeshe na wewe tukiliwazana. Oh.
Ya laiti ningejua mapema, siri zangu zingekuwa ni zako na zako zingekuwa zangu. Ya laiti ningejua mapema, mwili wangu ungekuwa ni wako tu na wako wangu tu. Yani ya laiti, oya, sikiza.
Oh, ya laiti ningejua mapema. Oh, ya laiti ningejua mapema. Amina Rabbi Amina, mimi kwako hali sina, umenizidi hekima, mina sitirika.
Anasema kwako nimetimia, kwako nimekamilika, yani umenizidi hekima, yani uko na busara fulani yenye mimi sina, lakini tukiwa pamoja nikisikia huo busara yenye uko nao, yani pata nimekamilika. Unajua mapenzi, wanasemaga mapenzi ni yule mtu mwenye mnaweza kaa naye chini mkashare ideas, ideas zenu zika work out. Si eti nyinyi mkikaa tu ni oya, wewe unazungumzaga nini na mpenzi wako? Ama bora mnapendana tu. So poa man. Sikiza maneno.
Amina Rabbi Amina, mimi kwako siri sina, umenizidi hekima, mina sitirika.
Yeah, ndio hivyo msee. Kutoka Kings Music, King Kiba mwenyewe akiwa na Sabah Salum, track inajiita la yani laiti ningejua, yani laiti ungejua Juma DePinbwoy anafanyaga reaction mapema hivi. Laiti ungejua tu, ungekuwa umesubscribe, ungekuwa unaniwatch kila siku, yani una like the videos, una share the link. Laiti ungejua tu, lakini so long as sahi unajua, oya, tuko hapa kufanya reactions za audio na video teke teke ndani ya Juma DePinbwoy. Cha kufanya ni simple, na subscribe na tulia, mimi nakupeleka na rieng na mtara mtara, na kupeleka na raba raba, yani nahakikisha umemakinika kimziki man. I'm done and I'm out of here. Take care man, take care.